Samani, nilikuwa naomba viti viwili. Viti viwili, kimoja ikae hapa, kingine kikae hapa.
Toa kiti nyuma, utakalia nini na wewe Biswali jiongeze.
Asante. Bwana Yesu asifiwe sana. Niko mbele yenu kama kanisa, napenda kumshukuru Mungu kwa yale ambayo Bwana amenitendea. Amina. Kuna wimbo fulani aliimbaga mchungaji wetu Mwasulama, anasema hivi, Bwana Yesu asifiwe. Haleluya! Piga makofi kwa Yesu. Haleluya. Aliimba namna hii, anasema hivi: mwaka jana ulipita tu, lakini mimi sikubarikiwa. Mwaka huu ni lazima barikiwa. Haleluya. Yesu asifiwe sana. Asante. Asante. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani hata sikujua kwamba hii zawadi iko hivi. Yaani hata nilifunga sijui, sasa naiona. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Namshukuru Mungu wangu lakini kupitia mtumishi wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kama singekuwa huyu mama hata hapa pia nisingekuwepo. Amina.
Amen.
Mwaka jana nilipita kwenye mambo mengi mengi sana. Nadhani mamangu pia anajua. Kiukweli niseme tu kama kanisa, huyu mama ananijua vizuri ilivyo kabisa. Bwana Yesu sana. Hata nisipoonekana sometimes ananipigia simu, mwanangu uko wapi? Lakini namshukuru Mungu mpaka hapa nilipofikia. Sasa nilikuwa sio vyema nimshukuru Mungu kupitia hawa wazazi. Huyu ni mzazi wangu wa mwilini pia, sio rohoni tu. Bwana Yesu sana. Huyu ni mzazi wangu wa kiroho kwa vijana. Haleluya. Anaitwa Epafrodito, mtendakazi pamoja na Mwasulama. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amina. Sijafurahi sana sijamwona baba yangu, nitamani niwabariki pamoja na mama, lakini atamfikishia taarifa zangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu awabariki. Mama yangu, naomba upokee zawadi hii. Neema uko wapi? Weka hapo chini. Haleluya. Basi naomba mamangu nikufunike hichi kitenge kama zawadi, lakini pia ni shukrani mbele za Mungu.
Asante, asante. Jovasko, tunashukuru sana kutukumbuka. Ni watu wachache wanaokumbuka kushukuru watumishi wa Mungu. Wanatendewa lakini hawaoni kama wanatendewa. Mungu akubariki na akuongezee pale ulipotoa, na Mungu ainue maisha yako na akupe haja ya moyo wako. Kutoka ndani.
Kabisa, Mungu akubariki sana sana sana. Na ninaomba uje tu mbele hapo upige magoti, kisha useme kile ambacho nataka Bwana akutendee, na Mungu atakutendea. Na muamini Mungu wangu. Haleluya. Naomba tunyoshe mikono. Asante kwa ajili ya Jovasko. Ni kijana ambaye mimi moyo wangu unampenda sana. Ninampenda kutoka ndani, na we Mungu unajua. Ninampenda Jovasko bila sababu. Mungu wangu na baba yangu, asante kwa ajili ya kijana huyu ambaye ametambua kunivisha mimi mtumishi wako. Hana kitu kikubwa, lakini moyo wake umekuwa tayari kutoa. Mungu pale alipotoa ukapaongeze, lakini yako mahitaji ya moyo wake ambayo ametamani Bwana umtendee. Wewe ni Mungu, sisi ni binadamu, lakini wewe ni Baba. Moyo wake ambayo Bwana amekuwa akikulilia kwa miaka mingi. Baba, sina cha kusema, lakini naachilia baraka juu yake. Naachilia kile ambacho Bwana kimo ndani yake ambacho anatamani Bwana umtendee, mpatie. Mungu usimwache huyu mtoto, ana kitu, haijalishi anapita wakati gani. Ni mnyenyekevu, ni mpole. Mungu usimwache Jovasko. Baba, unajua Jovasko ni mmoja wa watu ambao wanabariki moyo wangu. Hajawahi kuniinukia na akanisema vibaya. Hajawahi kunena maneno mabaya juu yangu. Baba, naweza nikamtuma hata mara 60 na asichoke. Naweza nikamfokea mara nyingi na asichukie. Baba yangu na Mungu wangu, huyu ni moyo wangu, umbariki. Usimwache alivyo, usimwache jinsi alivyo. Na kusii Jehova Shama, na kusii Elishadai, na kusii mfalme wa amani. Simama, mtetee mtumishi wako, na achilia baraka zako juu ya maisha yake. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu zako. Bali milango ya mbinguni ikafunguke, ikawe wazi kwa ajili ya baraka zako, ikawe wazi kwa ajili ya matendo makuu ya Mungu juu ya maisha yako. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu nimeomba na kuamini. Na haya yote niliyotamka na yale ambayo sijayatamka yaliyo mema yakawe kwako kuanzia sasa na hata milele. Amen.